Lamu.
Baadhi ya wanawake na wanaharakati wa haki za wanawake wametaka kuondolewa kwa seneta mteule Karen Nyamu katika uwakilishi wa bunge, wakimtuhumu seneta huyo kwa kutoa kauli zisizo na maadili dhidi ya mwanafunzi mmoja wa kike. Kundi hilo linasema kauli yake ilidharau na kunyima heshima wanawake na wasichana, wakati ambapo visa vya mauaji ya wanawake na ukatili wa kijinsia vinaendelea kuongezeka humu nchini. Sasa wametoa barua ya kutaka hatua zichukuliwe haraka iwezekanavyo dhidi ya Nyamu ili kuboresha uongozi wa wanawake nchini.
Nominated senator from the UDA party, which raised widespread concern regarding sexualization of a minor. Such conduct is irresponsible, harmful, and inconsistent with the duty of public leaders to uphold the dignity and the protection of children. The response by the Senate has been insufficient given the gravity of the issue. Stronger action is required from all institutions responsible for oversight, ethics, and public accountability. These incidents come at a time when Kenya continues to face rising cases of femicide, gender-based violence, online abuse, and political intimidation against women and girls. Continued silence and inaction by the government agencies, and particularly the Ministry of Gender, the continued silence and the inaction by government agencies risk normalizing impunity.
And today I'd like to call upon all the stakeholders involved when it comes to vetting of this leadership, because as political parties, this is where the nominations are done. So I am hoping, and my prayers would be, that we vet the right representation, and especially for women.
The resignation of Karen Nyamu is what we are waiting as early as today. We don't need an apology. You cannot apologize after messing up with my children. You cannot do that.
Baadhi ya jamii ya wanawake.